Kuboresha huduma za afya katika kaunti ya Turkana, serikali ya kaunti hiyo imepokea dawa zenye thamani ya shilingi milioni 120 kutoka kwa mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini KEMSA. Dawa hizo zinatarajiwa kuhudumu kwa kipindi cha miezi 6 na kusambazwa kwa hospitali 234 za umma kote katika kaunti hiyo. Akizindua rasmi usambazaji huo, naibu gavana John Erastus alisema hatua hiyo inalenga kuimarisha upatikanaji wa dawa mashinani na kupunguza mzigo wa kifedha kwa wananchi. Afisa mkuu wa huduma za matibabu Gilchrist Lokoel alisisitiza kuwa kila mwananchi ana haki ya kutibiwa bila malipo katika hospitali za kaunti, huku akihimiza wakaazi kujisajili kwenye bima ya afya ya jamii ya SHA ili kupata huduma kwa urahisi.
We are dispatching today represent more than just medical conditions. They symbolize our administration's resolve to protect life, strengthen our healthcare system, and bring healthcare services closer to the people. This initiative aligns with our health sector reforms and acceleration of efforts towards universal healthcare coverage.
They were packaged in KEMSA Nairobi purposely for specific health facilities, and they are not supposed to stop anywhere except and until they reach those health facilities, including they had to reach areas of Longech that have been affected by Lake Turkana overflow.